Hello, karibuni, muda wetu umeshafika wa kuanza session yetu. Naomba nijue kama Andrew unanisikia.
Ndio, ninakusikia. Ndio, nakusikia MD.
Asante sana. Yeah, so kama tulivyokuwa tumesema leo tunafanya issue nzima ya social media branding, na kama nilivyoahidi na tangazo letu tunavyosema, tutafanya sana professional social media branding. Branding ziko za aina nyingi, unaweza ukajibrand kwa namna tofauti tofauti, lakini tunataka tuangalie professionally unaweza ukafanya namna gani ili kubuild pia brand yako kupitia social media. Kama ambavyo tunajua social media ni platform kubwa sana. Na ukweli ni kwamba hata kuna wengi wenu ambao tumefahamiana kupitia social media. So Andrew Ruela ni mtaalamu wa digital, huwa tunamuita social media expert na digital marketer. Nimefahamiana naye miaka kadhaa iliyopita. Actually ndio mtu wa kwanza kuniambia kwamba ninaweza kuuza kozi online kwa miaka hiyo. Hakukuwa na means ambayo ni nzuri, lakini alikuwa na ubunifu ambao mimi ulinivutia kumsikiliza na kuona namna gani naweza nikafanya naye kazi. Kwa hiyo since then Andrew amekuwa mmoja wa watu ambao nafanya naye kazi kwa karibu sana, na kama nilivyosema the other time, ndiye ambaye amehusika kwa kiwango kubwa sana kunifanyia branding specifically kwenye Instagram, lakini pia hata Facebook pia. Yeah, na amewasaidia wafanyabiashara wengi sana hasa kwenye kuuza kutumia mitandao ya kijamii, na ana shuhuda nyingi sana ambazo zimepitia mikononi mwake. Binafsi Andrew amekuwa ni mtu ambaye wa muhimu sana kwenye kazi zangu, na kuna vitu vingi sana ambavyo anavifanya. Hata wakati niko busy siwezi kufanya kazi kwa ufanisi sana, lakini kwa mwongozo wake in terms of content creation, lakini pia namna ya kujiposition kwenye social media, amekuwa na msaada mkubwa sana. Kwa kifupi naweza nikasema niko hivi nilivyo leo especially kwenye social media kwa mchango wake mkubwa sana ambao ameutoa na bado anaendelea kuutoa. So I'm very proud to have him jioni ya leo na kuona kwamba kile ambacho mimi ameweza kunisaidia kwa sehemu kubwa anaweza pia kutusaidia sisi kama team, kila mmoja ambaye anataka pengine kugrow brand yake kwenye social media. Na kama nilivyosema, nilianza social media zangu zote nili open account from zero. Kwa hiyo chochote unachokiona leo maana yake ni result ya growth ambayo ndo amekuwa na mchango mkubwa sana. So kwa introduction hiyo, ningependa nimkaribishe sana Andrew kwa ajili ya kutufanyia presentation yetu kama ilivyo kawaida kwa nusu saa, and then baada ya hapo tutapata muda pia wa kuuliza maswali na kuinteract pia kwa pamoja. Karibu sana Andrew.
Asante, asante. Sijui kama tunaona screen yangu vizuri wote.
Yes, tunaiona.
Okay, sawa sawa. Leo tunakwenda kujifunza kuhusiana na professional social media branding na namna gani inaweza kusaidia katika kile ambacho tunakifanya. Kwa hiyo this is our topic kama ambavyo tulipeana mrejesho. Sawa. Sasa cha kwanza nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa wote ambao mpo kwenye meeting hii sasa hivi, kwa sababu najua mna ratiba nyingi ambazo zilikuwepo, lakini mkaamua kutenga muda na kuweza kuhudhuria kwenye session hii. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa jambo hilo kubwa, na nitajitahidi kadri ya uwezo session hii iwe very productive kwa kila mmoja katika namna ambayo itaenda kumsaidia zaidi. Cha pili nipende kushukuru uongozi mzima wa Top Team Academy kuanzia na MD Joel, Madam Brandina na wadau wote ambao wako nyuma ya Top Team Academy. Nashukuru sana kwa fursa hii nzuri ya kuweza kunialika niweze kushare kuhusiana na professional social media branding. Kwa majina naitwa Andrew Ruela. Mimi ni social media expert na digital marketer Nimekuwa kwenye social media marketing na digital marketing tangia 2017. Kwa hiyo ni zaidi ya miaka 5 sasa nimekuwa kwenye industry consecutively day to day, na nimekuwa nikifanya kazi na wafanyabiashara tofauti tofauti. Nimekuwa nikifanya kazi na MD Joel kama ambavyo amesema. Nimekuwa nikifanya kazi na watu wengine tofauti tofauti kadha wa kadha, na naona baadhi ya watu ambao ninawafahamu hapa ndani. Nafikiri kwa mfano kama nilimwona Madam Esther, nafikiri something Gawile, nishaikuwa naye kwenye training moja karibuni, na Madam Zainab na wengine tofauti tofauti. So na nimekuwa nikifanya kazi na tofauti tofauti. Sasa bila kupoteza muda, naomba kwa wakati huu tuchukue peni na notebook tayari kwa ajili ya kuanza kujifunza. Kwa hiyo tuchukue peni na notebook tayari kwa ajili ya kuanza kujifunza. Kama unanisikia vizuri na tuko pamoja mpaka sasa hivi, naomba niandikie kwenye sehemu ya chat neno yes. Kama unanisikia vizuri na tuko pamoja, naomba niandikie kwenye sehemu ya chat neno yes ili niweze kujua tuko pamoja. Mimi ni mwalimu, napenda kufundisha, so natamani tuende vizuri na kila mmoja awe ananisikia. Okay, Winston anasema voice imeshuka. Okay, natumai sasa hivi unanisikia vizuri. Winston, sijui kama unanisikia vizuri au unaweza kuongeza sauti kwenye kifaa chako. Okay, Godfrey anasema niko safarini. Okay, sawa. Natumai kila mmoja ananisikia vizuri, so tunaweza kuanza. Okay, yeah, Godfrey anauliza kutakuwa na recorded version. Nafikiri Madam Blandina anasimamia hiyo. Nafikiri kila kitu kitaenda sawa. Okay, Wilson, unaweza kujaribu kuongeza sauti kwenye kifaa chako, yamkini inawezekana iko chini, na kwa kufanya hivyo unaweza kunisikia vizuri. Okay, sawa. So kitu cha kwanza katika mambo ya kuzingatia kwenye professional social media branding ni swala zima la profile picture. Hapa mbele nina profile picture tofauti kutoka kwa watu watatu tofauti. Kuna hii ya Mheshimiwa Rais Joe Biden, lakini pia kuna coach wa mahusiano mmoja hapo katikati ya mdada, lakini pia kuna MD Joel ambaye ni life coach. Kwa hiyo cha kwanza cha kukuzingatia katika professional social media branding ni kwamba hakikisha unaweka picture ambayo ni relevant kulingana na professional yako. Huyu ni kiongozi wa kisiasa, this is the profile picture ambayo ameweka. Huyu hapa katikati yeye ni coach kwenye upande wa mahusiano, kuna profile picture ambavyo ameiweka. Lakini hapa tunaona MD Joel, yeye ni life coach, kuna aina ya profile picture ambayo ameiweka. Kwa hiyo na utaenda kwa watu tofauti tofauti, utaona profile pictures tofauti tofauti. Kwa hiyo ni muhimu kujua wewe kulingana na professional yako unapotaka kujiposition, profile pictures zipi ni nzuri na relevant. Na mara nyingine kunaweza kusiwe na formula straight, ila unaweza ukaangalia wale watu watano ambao wanaongoza kwenye professional ambayo upo kwa nchi yako wametumia profile pictures za namna gani, lakini pia unaweza ukaangalia watu watano ambao wanaongoza kwenye sekta uliopo au professional uliopo nje ya nchi duniani huko, wherever the country they are, wanatumia profile picture namna gani. Inakusaidia wewe kuguide utengeneze profile picture namna gani ambayo itakusababisha response ya watu wanapokuja kwenye social media accounts zako kuweza kujua okay, sawa, huyu mtu ni mtu wa namna hii, kwa sababu utakuta musicians wana namna wanaweka profile pictures, business leaders kuna namna wanaweka profile pictures, political leaders kuna namna wanaweka profile pictures zao. Kwa hiyo ni muhimu kuhakikisha unaweka profile picture sahihi kulingana na professional yako. Kama ni akaunti ya biashara, kama biashara moja kwa moja, ina maana unaweza ukatumia nembo ya biashara yako, lakini kama ni personal brand unaitengeneza, hakikisha unatumia profile picture sahihi kulingana na professional yako. Kama umenielewa vizuri mpaka hapo, naomba comment namba 1. Kama umenielewa vizuri kwenye hii jambo la kwanza la kuzingatia kuhusiana na profile picture unapofanya social media branding, naomba comment namba 1 ili nijue tuko pamoja.
Okay, naona Madam Esther, naona Dr. Bernard, Diana, Vincent. Okay. Safi, nafurahi kwamba tunaenda pamoja. Safi. So twende kwenye jambo la pili la kuzingatia unapofanya professional social media branding. Jambo la pili unapofanya professional social media branding, tunasema weka username sahihi kulingana na unachokifanya au professional yako. Kwa hiyo kwa kuwa nategemea utakuwa unajiposition kama professional, kwa hiyo nategemea utatumia lile jina lako kwenye personal account yako, utatumia lile jina lako halisi. Kwa hiyo kwa mfano hapa nimetolea mfano wa kwa mfano kama tungekuwa tunafanya rebranding ya social media account ya MD Joel, ina maana kwa mfano hii ndo anayotumia sasa hivi inasema Joel Nanauka underscore, lakini kama hii option isingekuwepo tungeweza kutumia hii hapa Joel Nanauka TZ. Kwa hiyo na wewe unaweza ukatumia jina lako kama lilivyo full, kwamba kwa mfano kama mimi ni Andrew Ruela, kwa naweza kutumia username Andrew Ruela, lakini ikitokea labda imetumika, unaweza kuopt ya pili kwamba kama ni for the sake of Joel inaweza ikawa Joel Nanauka TZ kwa maana ya Tanzania. Lakini kama hii nayo imetumika, unaweza ku opt it's Joel Nanauka, nayo it sound professional. Lakini kuna hii nyingine inasema real Joel Nanauka. These are different usernames ambazo unaweza ukazitumia na bado uka sound professional kuliko kutumia majina ambayo kuna namna yanakuwa haya resonate na watu wengi kukuchukulia wewe kama professional. Kwa hiyo unapofanya professional social media branding ya kwako binafsi, make sure unatumia majina yako halisi na jitahidi yapate visibility nzuri kadri inavyowezekana, na ikitokea labda ile jina lako kuna mtu mwingine amelitumia, unaweza ukajaribu options tofauti tofauti kutokana na mifano niliyotoa hapa au nje ya hapa, ili uweze kuwa accessible kwa urahisi, hasa mtu anapokutafuta online, kwa sababu jina ni kitu cha kwanza ambacho mtu atatumia kukusearch mtandaoni. Kwa hiyo hakikisha unatumia username sahihi kulingana na unachokifanya. Kama umenielewa vizuri kwenye ili jambo la pili la kuzingatia kuhusiana na username, naomba comment namba 2 kwenye sehemu ya comments. Okay, sawa, safi. Yeah, sasa twende kwenye jambo la tatu la kulizingatia unapofanya professional social media branding. Jambo la tatu la kulizingatia tunasema weka professional biography yako au description ya wewe unachokifanya, kwa sababu unapojiposition as professional huwezi kuweka kila kitu katika namna ambayo kila mtu anafanya. Kwa hiyo kulingana na career yako au industry ambayo wewe upo, hivi ni vitu viwili vya kuvizingatia unapotengeneza description au biography kwenye social media husika. Kitu cha kwanza, ingredient ya kwanza ya muhimu kwenye bio yako au hiyo description ya unachokifanya, cha kwanza andika utatuzi unaoutoa. This is very important. Mtu akifika kwenye akaunti anakutana na hii bio yako. Sasa kama haujaiarrange katika namna ambayo ni professional na solution oriented, ina maana mtu atashindwa kujua huyu mtu anafanya nini, atashindwa. Kwanza, pili, share kujua.
Andrew, tuna challenge ya kukusikia vizuri, kuna noise on the background na tulikupoteza kidogo hapo.
Okay, sawa
Bado kuna noise na unasikia kwa mbali sana.
sawa.
Hello Andrew, unanisikia?
Yeah, nakusikia sasa hivi. Sound yangu ikoje? Unanisikia vizuri?
Sauti inasikika lakini kuna a lot of noise
Okay. Let me try to
sana.
sasa nijaribu ku relocate.
Hapo pako quiet, kama unaweza ukaongea nikakusikia.
Hapo unanisikia?
Yes, hapo unasikika vizuri.
Okay, sawa. Yeah, so nilikuwa kwenye pointi ya tatu ambayo nilikuwa nazungumzia kuhusiana na kuweka professional biography au description kuhusiana na unachokifanya. Kwa hiyo wewe kama professional, kuna vitu viwili vya msingi vya kuvizingatia kwenye description yako au biography ya social media husika unayotumia. Kitu cha kwanza, share utatuzi unaoutoa ili mtu akifika tu, kwa sababu akifika for the first time kwenye social media account yako, anachokuwa anaona ni biography yako, ambayo sasa ingredient ya muhimu ya kuhakikisha inakuwepo ni utatuzi unaotoa, cha pili mawasiliano yako. Kwa hiyo mtu anafika anajua huyu ni fulani, anatatua changamoto hizi, mawasiliano yake ni haya. Kwa hiyo kama anahitaji utatuzi wa hizo changamoto ambazo ako nazo, straightforward anaweza kuwasiliana na wewe akaweza kupata utatuzi, kuliko kutaka usubiri mtu aanze kwenda kwenye post zako, aanze kutafuta, aanze ndo ajue kwamba huyu mtu anafanya nini na anapatikana wapi. Inaweza ikawa too late, kwa sababu unakuta kwenye industry husika sio kwamba professional wewe peke yako, kunaweza kuta kuna mamia, kuna maelfu ya watu wanafanya the same thing you're doing. Kwa hiyo hakikisha unaweka professional biography au description ya kile unachokifanya ikiwa na ingredient mbili za msingi, utatuzi unaotoa na mawasiliano yako. Mfano tutaona hii account ya MD Joel ambayo tunaona hapa kwenye sehemu ya biography inasema certified life.
Andrew, sorry. Bado kuna kelele fulani hivi zinasikika.
Okay.
Sijajua ni nini, lakini background kuna kelele zinasikika kama ile mic ambayo labda wire au connect vizuri, kwa hiyo inaleta distraction kidogo. Shughulikia ili tupate clarity vizuri. Hapo panaonekana pako clear, labda kama ukiongea tusikie. Hello Andrew, unanisikia? Hello Andrew, unanisikia? Okay, nafikiri Andrew ana challenge kidogo, nafikiri itakuwa ni issue ya microphone. So perhaps anajaribu kufix kuona ambavyo inakuwa vizuri. Naamini sio peke yangu ambaye nasikia hizo kelele, sio kawa ni mimi peke yangu, alafu labda kwenye chat box hapo nisikie pia kama na nyie mnasikia hizo kelele au ni mimi peke yangu. Okay, naona Bill naye anasema anasikia, Esther anasikia, kelele zipo, Mary Kisima. Okay, yeah. So sasa hivi kuna zinaona kama hazisikiki, lakini Andrew nafikiri hatupati, sijui. Andrew unanisikia? Naomba dakika moja ni mcheki kwa simu ya kawaida ili nijue kama amekwama au ni vipi.
Hello Andrew, unanisikia? Okay, nafikiri tuna challenge hapa. Naona aliondoka lakini amerudi tena amejoin. Naona kwenye chat box anasema ananisikia. Sisi hatukusikii Andrew. Wewe unanisikia lakini sisi hatukusikii. Hello? Yeah, challenge za teknolojia. Okay, Andrew, naomba upokee simu ya kawaida na kupigia ili tujue tunafanyaje. Okay, Andrew inaonekana amepata changamoto kidogo ya audio setting kwenye kompyuta yake. So is working out ku settle hiyo challenge. So hopefully in few minutes atakuwa ameweza kurudi hewani ili tuweze kuendelea na discussion yetu. Tulikuwa tujafika mbali, nafikiri alikuwa ameelezea issue ya jina, ameelezea pia issue ya profile na picha pia. Yeah, labda kama kuna mtu ana jambo pia anaweza akashare wakati tunasubiri arudi hapa kulingana na hicho kilichokuwa shared. Any insight ambao umeipata so far katika mambo matatu? Kuna watu nafikiri labda pengine kuna makosa tumeshagundua tuliyofanya au kuna improvement au kupatia pia. Unaweza ukanyosha mkono wako hapo nikakuona. Kuna mtu yote ana jaribu kuangalia hapa. Okay. Okay, sioni kama kuna mtu ana kitu, lakini mimi niko kwenye baadhi ya profile hapa za kwenu. Nazifungua hapa, sijui ni nani nisome hapa, tuone kama tunapatia au vipi. Dennis Simon, karibu sana Dennis. Profile ya Dennis hapa naiona, jina limeandikwa Dennis Simon.
Asante sana, asante sana, asante sana. Nimechelewa lakini hii session muhimu sana.
Karibu sana. Nimefungua profile yako kama mfano baada ya kuona umeingia hapa.
Asante.
Nimefungua profile kadhaa hapa lakini naomba nisome kwako.
Sawa.
Picha yako nimeiona hapa. Naona kama umepatia patia hivi kidogo kulingana na somo la leo. Ngoja tuangalie mpaka tufike. Alright. Lakini kwenye description ameandika banker, investor, entrepreneur, businessman, personal finance coach and trainer, member of at Let's Talk Finance TZ. Ndio tutamuuliza mwalimu akirudi maelezo mengi kama ya vipi hatuconfuse watu au tuko sawa, lakini sio mbaya. Ngoja ni mwangalie mwingine hapa, mwingine niliye naye hapa. Nataka niangalie wale ambao kuna watu nimewafungua afu wako online hawajakuwepo. Haya, hapa na Blandina, naona hapa na profile yake Blandina H Njau na bendera ya Tanzania kabisa. Entrepreneur, global business coach, empowering people to discover their purpose, realize their dreams, maximize their potentials na build business. Okay.
Okay, na kitu kama naona amekisema hapa kama kina miss kwenye hizi profile zote mbili. Kuna mtu amegundua nini kina miss hapo katika vitu ambavyo tumefundishwa so far? Hebu niweke kwenye chat hapo. Kuna kitu nimekiobserve haraka kwenye hizi profile mbili ya kipo. Nani ananiambia kwenye chat hapo anachoona kimemiss kwa hizo nilivyozisoma? Good. Amina Igai amepatia faster sana na Dr. Sara Mwakasege. Mawasiliano. Kwa hiyo Dennis na nani na Blandina, please. Natakiwa muangalie namna ya kuweka mawasiliano kwa mujibu wa tulichosoma leo hapa, tayari hicho kitu kina misi. Mwingine ndio naye hapa anaitwa Diana Rose Baldro, entrepreneur, speaker, serial entrepreneur, okay, coach, na ameweka namba yake pale ambayo nafikiri ukiklik inampeleka kwenye WhatsApp pia moja kwa moja. That's good. Okay, na mwingine nafikiri nilimwangalia hapa, nimcheki tena. Na tunaona kama wanaomba nisifungue nani profile zao hapa, yani kama anasema Mungu wangu, huyu anataka kufanyaje tena huyu? Mentor vipi? Hapana, uzuri karibu zote naziangaliaga, kwa hiyo hakuna kipya hapa. Labda kusoma hapa mbele ya group ndio itakuwa kipya. Na wachache ambao labda profile zenu sizifahamu, lakini wengi ninajua vizuri sana. So kuna nyingine hapa nilikuwa nimefungua naona imenipotea, ya nani, ya mwanamke mke kijana. Yes, lakini Diana anasema alikuwa anaomba afikiwe na amefikiwa. Okay, good. Antonio Nugas, my brother. Nilimuona hapo online, nafikiri atakuwepo bado. Okay, yeye ameandika pale Antonio Nugas, author, brand consultant, adverts expert na speaker, founder and CEO wa Mr. Punguzo Company. Kwa nafikiri my brother pia hapa ambacho anakikosa pia na yeye ni contact. Yeah. Kuna ya ndugu yangu hapa nyingine ya mwanamke mke kijana naona amenipotea kidogo, kwa nimefungua hapa. Lakini kuna ndugu yangu wao Sisiombo. Ndugu yangu hapa una kazi. Naiona profile yako hapa, kwa kweli hili somo linakuhusu. Naona hapa yani imepigwa nembo ya kampuni alafu imeandikwa tu Oasis Yombo. Hayo mengine hayo tutajua leo huko mbele ya safari. Hapa ndugu yangu hili somo nafikiri kuna kazi ya kufanya hapa. Okay. So vile niangalia hapa Diana Hari. Diana Hari bwana, Diana Hari ndio Diana Hari 2004. 2024. Ameandika hapa Diana Hari, founder Beneva Consult, Certified Associate Project Manager CAPM, alafu ameweka na website. Yenyewe inakosa namba. Okay, inakosa namba. Mwingine hapa. Yes, mwingine nani? Wengine mniambie sasa kwenu, tuangalie hapa hapa. Dr. Sara, kwako kama imenipotea hivi. Sinaitwa Mke Kijana ile au nimechanganya? Mke Kijana Forum, right? Yes, jukwaa la Mke Kijana, jukwaa la Kikristo linalolenga kumjenga mwanamke kwa kumpa maarifa na ujuzi ajenge familia, jamii na taifa bora. Ameweka namba yake pale na ameweka na chat ya WhatsApp. Great. Nani mwingine? Melkizedek, yes. Melkizedek, ngoja ni check ya kwako hapa. Melkizedek Patrick. Leo nishakukutagi kwenye video yako. Yes, anasema Mek Patrick. Kwa hiyo maana yake ndio jina nataka tukutambue nalo. To use my gift and talent to improve right living and good relationship by inspiring and influencing others through leading, coaching and writing. Okay, kuna contact na miss, lakini kuna kitu amekizungumza very specific kwamba profile zetu zinatakiwa ziguse pia solution ambayo tuna provide. Nafikiri point mlisikia, na hii ni point muhimu sana. Pengine kila mmoja wetu anaweza akaifanyia kazi kwa wakati wake pia. Naomba nisome ya mwisho afu nijaribu kumcheki Andrew nijue kuna option ambayo tulikuwa tunajaribu kuweka out tuone kama itafanya kazi. Lakini kuna Leka Investment, huyu ni dadangu Esther huyu. Anasema tunatengeneza na kuuza vifaa vya ujenzi na samani and furniture za mbao ngumu, Kongo na Mninga. Tunazingatia ubora na uimara wa vifaa na samani. Imetupa mpaka address anayopatikana Ipagala opposite Fedha School, Dodoma, Tanzania. Na ina address na ina namba ya simu. Hii kwa kweli Inaona kama imeshiba hii. Yes. Kwa kweli Esther hapa au ulishapata ile somo? Ah, ndio alisema huyu alikuwa darasani kwake, alisema nimeshtukia. Nimeshtukia. Good. Esther hapa kwa kweli hongera, lakini tumegundua siri ya mafanikio. Asante sana. Naomba dakika chache kidogo nimpigie ili nijue kama tunaweza tukapata solution hapa ya haraka tena tuweze kuendelea.
Kabla wala na ilirekebisha tena juzi, kulikuwa na darasa lingine, kila siku wanarekebisha.
Lakini kuwepo kabla.
Ilikuwepo kabla ya huyo. Mimi sinapendaka kusoma kwa watu tofauti. Hata juzi alikuwa anatufundisha akasema, na akasema tena aliongea akasema ile
Esther, Esther,
eh.
Esther, mute mic yako, kikao chako kinachoendelea huko tunakisikia. Okay, Andrew ameomba kama 5 minutes more. Anafikiri kwamba anaweza akawa amepata solution ya kudumu sasa. Yes, so Mega anauliza hivi hizi profile ni hadi WhatsApp? Hilo swali naomba ulihifadhi ili mtaalamu aje hapa atatujibu pia. Yes, kuna mwingine alikuwa anataka nimsomee nani yake ni nani? Dr. Anna nafikiri. Dr. Anna amejisalimisha mwenyewe hapa, ngoja tuangalie. Ana Polinari. Polinari. Okay. Yes. Dr. Anna amesema Dr. underscore Polinari, public figure, a doctor, counselor, public speaker, proudly at the Top Team Academy under Prof. Mzee nimefiwa Prof under Prof. Joel Nanauka underscore na picha yake pale ameweka ni ile siku sina graduation au ni siku ya training fulani. Ya, ameweka pale. Kwa hiyo nafikiri kitu kinachomisi moja hapo ni contact pia. Nafikiri zenyewe zina miss pia. Okay. Okay, nimepata nyingine hapa. Mbona kuna watu mmeuchuna sana au niwafukue mwenyewe? Na tunaona kama mnajifanya kama mko darasani hivi. Lakini naona nasema zingine na nizeni sababu. Naomba mjisalimishe tafadhali. Okay. Okay. Au mna edit kwanza huko. Okay. Vincent John anaitwa Vincent John in bracket life coach, author, professional speaker, investor, business consultant, sales and marketing, founder at V-Books Network. Ameweka na link pia ya YouTube pale. Kwa nafikiri pia tuna miss pia contact. Alright. Douglas Renatus, yes. Douglas Renatus. Oh, nipoteza tena. Douglas Renatus. Okay. Okay, anasema founder, jina ameandika Douglas, alafu ameandika founder FlexLinks TZ, dedicating my skill, passion and experience to positively impact lives of adolescents and fostering their growth and well-being. Yeah, nafikiri solution umeandika vizuri, lakini tuna issue ya contact pia, nafikiri naona haipo. Lakini Esther pia tumeona kwake amejaribu kuweka labda location na vitu kama hivyo, kwa kama biashara yako pia inahusika na location, I think itakuwa ina make sense sana. Okay, naona watu wamepata ujasiri saizi wanasema sana account zao. Nezia ziko nyingi kweli hapa naziona. Kuna Nezia underscore Simon, kuna Nezia Simon, kuna Nezia dot Simon, kuna Simon dot Nezia. Which is which Nezia?
Labda uniambie hapo vizuri Daisy, ya kwako ni ipi? Kuna ambayo ina picha, kuna ambayo haina picha. Ni yenye underscore au ngoja nifungue nione. Nikiona picha graduation nitajua mwenyewe. Okay. Inaona hii hata haina picha hii. Okay, mnaweza naomba uniambie niweze kuiangalia. Na Pateno Teno. Pateno ya kwako ni ipi sasa? Umesema tu na mimi mentor. Sijajua ni ipi ya kwako. Maana Pateno nilionayo hapa inatengeneza vipochi. Nilifungua. Hebu naomba nipe address yako. Nipe ID yako. Okay, unaona sasa? Dreamlight. Dreamlights. Okay. Dreamlight mafuta au mbona sioni tena? Pateno sioni tena ile ilikuwa imeniandikia. Okay, ngoja tuangalie. Rona yuko hapa, naona amechuna tu kama vile hayupo, lakini na yeye na account yake iko hapa, inaitwa Rona Products. Inasema Tunu Scrub Natural Hair and Skin Care. Tunakusaidia uwe na ngozi nzuri yenye mvuto na kujiamini, kutoa weusi kwa pani na mapajani, kurudisha rangi wajawazito na waliojifungua na nywele yenye afya. Okay, ameweka na nani link pale, sio ni ya page au ni ya website. Yeah, though pia contact hamna. Okay. Alright. Okay. Rose anasema unaweza kupata one to one na watu wangu wa media. Ndio huyu mmoja wapo sasa. Huyu ndo ana manage Instagram na Facebook account yangu. Kama utahitaji wa YouTube yuko mwingine ambaye siku nyingine nitamleta pia atufundishe pia namna ya kufungua YouTube na kuifanya YouTube yako grow au iwe successful pia. Nitamuita pia ni part of the team na watu wanaofanya nao kazi. Alright, naomba ni dakika moja nipige kwa
Hello. Aya, ngoja basi ni join.
Okay, Andrew naona amefanikiwa. Kwa hiyo karibu.
Asante, sijui kama mnanisikia.
Hapo kulikuwa kuna kelele kidogo lakini zimekata, naamini hazitaendelea tena. Karibu.
Okay, sawa, asante. Ngoja ni relocate tena kidogo. Sawa, ngoja nione kama tutaweza kupata presentation yangu dakika moja. Sijui kama mnaona screen yangu.
Hapana,
Okay. Hapo mnaona?
hapana, haionekani.
Okay, sawa. A few minutes namalizia hiyo process hapa. Sasa hivi mnaona?
Kuna screen inaonekana ya simu yako.
Okay. Sawa. Sasa hivi mnaona presentation yangu?
Yes.
Okay, sawa. Safi. So hii slide ya kwanza tulishamalizana nayo. Nafikiri tulikuwa point ya tatu. Hello?
Yes, ndio tulikuwa hapo kwenye pointi ya tatu, ulikuwa unatoa mfano.
Okay, sawa. Kwa hiyo nilitolea mfano hapa kwamba kwenye hii Instagram account ya MD Joel inaonyesha like what is he doing, kwa maana ya certified life coach, international speaker, best selling author, named in 100 young influentials, lakini pia kuna mawasiliano. Kwa hiyo straightforward, mtu akifika kwenye hii account anajua huyu mtu ni nani na anafanya nini na kuna mawasiliano. Kwa hiyo the same na wewe pia unapokuwa na brand social media yako as professional, zungumzia solution unayoitoa au kile unachokifanya, lakini pia weka na mawasiliano yako ili iwe rahisi kwa wao wadau kuweza kuwasiliana na wewe. Sijui kama tumeelewana vizuri kwenye hiyo point. Kama tumeelewana vizuri kwenye sehemu ya chats, naomba comment namba 3. Okay, Diana Rose. Sawa sawa. Safi. I hope tunaenda vizuri. So let's go kwenye point inayofuata. Point ya nne ni ya jambo la nne la muhimu la kulizingatia, ni kuhakikisha unajitofautisha kupitia vitu vifuatavyo, kwamba wewe as professional lazima ujenge ile brand yako, sababu tunafanya social media, professional social media branding, lazima uongeze upekee wako. Sasa upekee wako unauongeza vipi? Unaweza ukatumia rangi kujitofautisha. Tunaona kwa mfano kama hii presentation yangu yote ipo katika black, ni white and green. Kwa hiyo hizi ni color codes ambazo mimi napenda kuzitumia. So na wewe unaweza ukajipa specific color codes ambazo zitaweka utambulisho wako. Hii ya kulia hata kama haina picha ya MD Joel, lakini kwa kuona tu hizi color codes mtu anakuwa anajua hii post kuna uwezekano mkubwa iko associated na Joel, kwa sababu ni rangi ambazo anazitumia sana kwenye post zake. Lakini pia utaona hii post ya upande wa pili, hata kama kusingekuwa na hii picha ya Vusi, tayari mtu ukiona unajua kwamba hizi ni color codes ambazo Vusi huwa anatumia. Kwa hiyo na wewe ni muhimu kutengeneza identity yako katika namna ambayo hata kama hakuna picha yako, hakuna logo yako, lakini zile color codes, lakini fonts pia zinaweza kuexpress kwamba huyu hii ni account ya fulani au hii ni post kutoka kwa fulani. Kwa hiyo jitofautishe kwa kupitia rangi na fonts unazotumia kwa ajili ya post zako. Inaweza ikawa video, inaweza ikawa makala au chochote. Hakikisha unajitofautisha na kujipa uniqueness kwa kuchagua rangi ambazo unazipenda za brand yako au wherever unazopenda, lakini zikusaidie kuweka identity yako. Kwa unaweza ukatumia rangi, lakini pia unaweza ukatumia fonts. Utaona mimi herufi ninazotumia zote ni italics, zimelala. Kwa hiyo ina maana ukiona hichi kitu kwa muda mrefu, hata kama sehemu sijafanya chochote mimi, lakini ukiona hizi color codes na fonts za italics za model A, unaweza ukajua kwamba possibly hii ni content ya Andrew. Kwa hiyo hili ni jambo la nne la kulizingatia unapofanya professional social media branding. Kama umenielewa, tafadhali naomba comment namba 4 kwenye sehemu ya comments ili niweze kujua kama tuko pamoja. Kama umenielewa, tafadhali naomba comment namba 4.
Okay, Oasis amecomment namba 4, Joyce 4, Rose ameelewa, Cleopatra, Esther, Diana Rose, Mary, Chris. Okay, sawa, safi. So twende kwenye next point. Point ya tano na ya msingi sana ni kuhakikisha unatoa value nyingi kadri unavyoweza. Mara nyingi huwa tunapenda watu watufollow kwenye social media accounts zetu na vitu vya namna hiyo, lakini unakuta most of the time hatuna kitu chochote cha value ambacho tumekishare kule. Watu wanakufollow because of the value you are sharing. Utaona hapa kwenye account ya MD Joel, unaona imesema ana post 15,583. Umeona, lakini pia ana followers 340,000. Kwamba hawa followers hawakuja tu kumfollow tu yeye, hapana. Kuna kitu wanapata ambacho kipo ndani ya hizi posti 15,000 na point. Maana yake nini? Maana yake na wewe ili kama professional uwape watu sababu ya kukufuatilia na kujenga base yako, lazima uwe na something of value ambayo unashare nao. Kwa hiyo hakikisha unatoa value ya kutosha kupitia social medias zako. Sasa swali linaweza likaja, Andrew, nitatoa value gani? Kuna major areas mbili ambazo unaweza ukajikita kutoa value kupitia hizo. Area ya kwanza ni what. Kwa mfano kama hapa mimi ninachokishare ni what, kwamba mambo gani ya kuzingatia ili uweze kubrand social media yako as professional. Lakini pia unaweza ukashare why, kwamba kwa nini mtu afanye kile unachotaka kukifanya, unachokizungumzia. Kwa mfano let's say kama Madam nafikiri ni Madam Jacqueline yupo kwenye industry ya finance. Kwa hiyo yeye anaweza kashare kwa nini labda mtu awekeze kwenye bonds. That could be a content of value, kwa sababu sio kila mtu anajua kwa nini awekeze kwenye bonds. Lakini anaweza kashare what, kwamba mambo gani unaweza ukazingatia unapoinvest kwenye shares. Kwa hiyo hizo ni contents na ziko nyingi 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 ambazo unaweza ukashare. Sasa wewe unaweza ukachagua kimojawapo kati ya hivyo, lakini whatever the thing you want to share. Kitu kingine kinakuja kwamba nitashare katika mfumo gani? Mfumo wa kwanza ambao unaweza ukashare hizo value unazowapa audience yako ni makala. Kwa hiyo unaweza ukashare makala na zikaweza kuwasaidia walengo wako kuweza kujifunza na kuweza kukufahamu wewe ni nani na unafanya nini. Lakini pia unaweza ukashare videos ambayo hiyo video inaweza ikawa the same same topic ambayo umezungumzia kwenye makala leo, kesho ukarecord video yake ukashare pia, kwa sababu sio kila mtu ana consume the same content. Kuna mwingine ana consume zaidi video, kuna mwingine ana consume makala. Lakini pia the other time unaweza ukashare dondoo, ambayo dondoo inakuwa kama makala, ila yenyewe inakuwa very short na straight to the point. Kwa kama ni point 5 inakuwa point ya kwanza single line, point ya pili single line, something like that. Lakini pia unaweza ukashare sauti kwa sababu social media ziko different. Kuna nyingine zinaruhusu sauti. Kwa mfano kama sasa hivi WhatsApp wanaruhusu kutuma sauti kwenye channel au inaweza ikawa kwenye group, so you can even share sauti, mafunzo yako kwa njia ya sauti. Lakini pia the other time unaweza ukashare shuhuda, na this is very powerful. Wewe kama professional ni muhimu sana kuonesha matokeo ambayo wewe umeyapata wewe binafsi, lakini pia inaweza ikawa ambayo umewasaidia watu wengine kuyapata. Shuhuda ni msingi mkuu sana kwenye kuuza na kukusaidia wewe kugrow, kwa sababu mwisho wa siku tunavyovifanya lazima viwape watu matokeo. Kwa hiyo hakikisha chochote unachokifanya, request feedback za wateja, ili unaweza nazo ukazishare na zikakusaidia kupata customers kwa urahisi kulingana na chochote unachokifanya, lakini pia zinaweza kukusaidia kujenga credibility. Utaona kwa mfano kwa Madam Jacqueline ana a lot of testimonies kwenye Instagram account yake zinazoonyesha namna ambavyo amewasaidia watu wake, na zile zina hata kama hafanyi any advertisement, lakini zinapiga kelele kwa sababu wamepata matokeo mazuri na watu wengine wakiona wanakuwa interested, na inawezekana zinampa good result more than hata hizi posts za kawaida. Kwa hiyo shuhuda ni content ya muhimu sana kuhakikisha unaishare kwenye content zako au value unazozitoa. Unaweza ukashare kwamba nimemsaidia huyu kufanya 1 2 3, na inakuwa very powerful. Kwa hiyo toa content nyingi, value za kutosha, ili watu waweze kukujua, kukupenda na kukuamini na kuwapa sababu ya wao kwa nini wakufollow kwenye social media yako. Na mfano mmojawapo, hii ni mfano wa makala ambazo MD Joel huwa anashare. Kwa hapo hiyo ni picha, kuna headline, utaona the same fonts, utaona color code hiyo ya blue iko hapo, logo yake na makala yake iko hapo, ameishare. Na hapo kwenye post inaonekana zaidi ya watu 411 wameipenda. So ni muhimu kushare value za kutosha ili watu waweze kukujua, kukupenda na kuamini. Kama umenielewa kwenye hii point, tafadhali naomba comment namba 5 kwenye sehemu ya comments ili niweze kujua kama tuko pamoja. Diana Rose anasema tuko pamoja, Dr. Porinari tuko pamoja, Brother Vincent tuko pamoja, Cleopa anasema tuko pamoja, Amina anasema tuko pamoja. Okay, sawa guys. Tuendelee. So baada ya hapo, jambo jingine la kuzingatia ni kwamba unaweza sasa katikati ya hizo value unazokuwa unatoa unaweza ukawa una share how. Tumesema kwenye vile vya kushare unawekeza nguvu kwenye kushare what na why, kwamba kwa nini mtu afanye hichi kitu, lakini pia azingatie nini. So baada ya kufanya hivyo, then unaweza ukashare how, kwa maana ya ukawaambia kwamba okay, umepata makala yangu imekusaidia, kama utahitaji nikusaidie zaidi, ninazo products ambazo zinaweza kukusaidia zaidi. Mfano let's say unaweza ukauza ebooks, unaweza ukauza vitabu, unaweza ukawa na courses, different kind of things ambazo unaweza ukazitumia kuhakikisha unawasaidia walengwa wako. Kwa hiyo baada ya kuwa umetoa value ya kutosha to the market kupitia social media zako, unaweza ukawapa hizi products wakalipia, ukaweza ku earn income. Sasa hizi products unazi interact vipi, unazichanganya vipi na zile products zako? Unaweza ukawa na makala, mfano kama hii hapa, ukawa na hii makala inatoa value ya kutosha, alafu mwishoni unaweza ukaweka call to action, ndio ambayo the point inayofuatia kwamba mwishoni unawaambia muda wowote ukiwa tayari nikusaidie kusolve changamoto fulani kulingana na unachokifanya, basi let's say lipia kiasi hichi kwenda namna hii upate hichi, au kama ni akupigie na simu, whatever you are selling, lakini hakikisha kwenye kila value unayotoa mwishoni unawapa call to action. Lazima uambie audience yako wafanye nini baada ya kuwa umewapatia value husika. Kwa hiyo mara nyingine unaweza ukaambia let's say kama umejifunza kitu kupitia hii content, naomba niandikie kwenye comment nini umejifunza. Kwa hiyo ile inajenga engagement. Ndio tunaona hapa nimeweka kama point kwamba kuweka call to action, kuambia nini walengwa wako wafanye, inasaidia kuongeza engagement. Kwa sababu ukiwaambia wa share, anasikia kwamba okay, ameniambia ni share, anaweza akashare. Ukimwambia like ata like, ukimwambia comment ata comment, ukimwambia subscribe ata subscribe. Kwa hiyo you need to tell them what you want them to do. Kama unataka wanunue kitabu ili waweze kunufaika zaidi, utawaambia kama utapenda kujifunza zaidi, ninacho kitabu ambacho kimeweza kuwasaidia wengi kupata matokeo fulani. So if you're interested, kawaida bei yake ni hii, leo nitakupa kwa ofa hii, malipo ni kupitia njia hii hapa. Kwa hiyo mtu anaona okay, sawa, nimepata value ya kutosha huku juu na nimekuwa nikipata value za kutosha kwa siku kadhaa, leo nimepewa ofa ya kusaidiwa zaidi na tayari yale mafunzo tu ya bure yamenisaidia. So let me take action. Kwa hiyo unaweza ukawapa call to action ya kununua kitu au ya kucomment au ya kushare kulingana na unachokitaka. Kwa hiyo hii inakusaidia kuongeza engagement, lakini pia inakusaidia walengwa wako kujua namna unavyoweza kuwasaidia. Kwa sababu kama unatoa tu value na huwapi call to action, let's say kama labda ya kununua products zako, they won't know kama una product. Umeona, sio wote wako eager kufuata kukuuliza, lakini ukiwaambia then unajua okay, kumbe huyu mtu ana hii program, kumbe huyu mtu ana hii product, then you sell, you make money as professional kulingana na unachokifanya. Kama tumeelewana vizuri kwenye hiyo point ya 7, naomba comment namba 7 kwenye sehemu ya comments. Okay, Diana amenielewa, Brother Vincent amenielewa, Godgift amenielewa, Oasis amenielewa, Baraka amenielewa, Jacqueline amenielewa. Okay, Dr. Porinali amenielewa.
Gertrude amenielewa. Okay, sawa. Naona tumeelewana vizuri. So twende point ya 8 au jambo la 8 la kulizingatia. Jambo la 8 la muhimu la kuzingatia ni unatakiwa ufanye kwa mwendelezo. Brand haijengwi kwa siku moja. So you need to invest some time. Utaona hii account ya MD Joel hapa ina post 15,000, followers zaidi ya 340,000, lakini following 9. Maana yake nini? Ni kwamba brand yake ilipofika leo haikufika kwa post moja, haikufika kwa post tatu. Ni kufanya kwa mwendelezo kila siku kuhakikisha kile kitu kinafanyaje, kinakuwa. Kwa hiyo hakikisha unafanya kwa mwendelezo kama unataka kujenga brand yako online vizuri, kwamba unaweza ukafanya hizi profile picture nzuri, vingine vitu vimekaa vizuri, lakini usipofanya kwa mwendelezo ni ngumu brand yako kukua na kuwa inafahamika na watu wengi. Kwa hiyo hakikisha unafanya kwa mwendelezo, hakikisha una post za kutosha. Unaweza ukajiwekea target hata moja per day au hata moja per week, lakini fanya consistent. Kama ina value ya kutosha, hata kama ni moja per week is not bad, lakini make sure you do it. Kwa sababu ukifanya kwa mwendelezo inafika sehemu people adapt kwamba okay, huyu mtu anatumaga content kila baada ya muda fulani, na kama ziko valuable, trust me, people will come na wataengage na content zako. Lakini fanya kwa mwendelezo. Ukiweza moja per day is very good. Na nimetoa hapa idea za content ambazo unaweza ukashare, kwamba unaweza ukashare makala, unaweza ukashare video, unaweza ukashare dondoo, unaweza ukashare sauti, unaweza ukashare shuhuda. Mara chache chache pia unaweza ukatoa ofa za moja kwa moja kuzungumzia bidhaa unayoiuza. So hakikisha unafanya kwa mwendelezo ili kuendelea kukuza brand yako. Mara nyingine unaweza ukajikuta unapata changamoto ya kushindwa kutuma post kutokana na ubizi na vitu vya namna hiyo. Hapa Facebook na Instagram sasa hivi, hizi ni platform ambazo natumia sana. Sasa hivi wameweka format ambayo unaweza ukaschedule post kama unatumia business account. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kama hiyo option ipo ukiwa una send content, even you can even try kucheki YouTube kama wanakupa hiyo option ukajifunza. Then ukiweza kupata hiyo option inaweza kusaidia. Kwa hiyo unaandaa content in advance alafu unazischedule. Kwa hiyo unaweza kuangalia kwenye account zako za Facebook na Instagram au any other platform kama kuna fursa ya kuschedule content. Kwa hiyo unaweza hata ukasearch YouTube how to schedule content on Instagram au how to schedule content on Facebook. Kwa hiyo unaweza ukatake hiyo kitu kwa muda wako ukajifunza na ukaona kama ipo kwenye application unayotumia, then unaweza ukatumia hiyo kuandaa content zako in advance, kwamba unaandaa content zako labda za wiki ijayo zote unaandaa leo, alafu unazischedule. Kwa badala ile kuposti kila siku, unachofanya una schedule hii iende Jumatatu saa fulani, hii iende Jumanne saa fulani, Jumatano saa fulani, hivyo unaweza kufanya hivyo. Lakini pia kuna apps, kuna app moja inaitwa Planable. Kuna app inaitwa Planable ambayo sisi content zetu Facebook, Instagram, Twitter, popote tunapotaka. Kuna application inaitwa Planable. Plan yao ya chini wanachaji ni kama haizidi 35,000. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kama is something worth it, unaweza ukaregister kwenye hiyo application ya Planable na ukajifunza namna ya kuitumia and then ukaanza kuschedule content zako. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza content za mwezi mzima au za wiki nzima, then ukaandaa picha yake na caption, ukazischedule, then zikawa zinaenda zenyewe automatic. Sisi tunatumia hiyo system na inatusaidia. So that's what you can do kwenye hilo. Kama tumeelewana vizuri kwenye swala zima la kufanya kwa mwendelezo ili kukuza brand, please naomba comment namba 8. Okay, Salvatore ameuliza 35,000 kwa muda gani? Hiyo ni 35,000 kwa mwezi. Hiyo fee ya 35,000 ni kwa mwezi. Kwa hiyo utaangalia if it's within capacity, na kama ratiba zako ziko busy sana, unaweza ukatumia hiyo software ikakusaidia, hiyo app ikakusaidia kuweza ku schedule content zako, kwa sababu hii inasaidia. Kwa mfano sisi unakuta let's say kwa MD Joel tuna post ambayo unakuta labda inaenda saa 11, saa 11:30. Ni ngumu mimi kuwa active saa 11:30 asubuhi kila siku content kwenda, lakini tukischedule content saa 11:30 inaenda.
Umeona? So imekuwa very effective na ina maana hata MD Joel anaweza kaandaa content in advance za wiki, za mwezi, za hata miezi mitatu, zikawekwa hapo, then zikadesigniwa pictures zake, caption tayari ameshatuma, zinachukuliwa zinakuwa scheduled. The same we are doing with YouTube pia, content zinakuwa recorded let's say on a single day za mwezi au miezi mingapi, and then team inaendelea na kufanya scheduling. Kwa hiyo na wewe unaweza ukafanya the same mechanism, ukaandaa content zako kama ni makala, ukaandaa picha na video, picha na caption au video na caption whatever, then baada hapo unazischedule. Kwa unaweza ukatengeneza content za wiki nzima siku moja ndani ya masaa mawili matatu ukaschedule, alafu then ukaziachia zikawa zinaenda kulingana na ratiba uliyotaka. Samahani, kuna mtu amewasha mic, sijui nani ameacha on mic yake. Hello, ni kama kuna mtu ameacha mic, sauti zinaingiliana. Okay, sawa. So let's proceed kwenye the next topic, the next content. Baada ya kuwa umepata mwitikio mzuri na mwendelezo, you have some momentum, na shauri uinvest kwenye kulipia matangazo. Matangazo haya ni kama unatumia Facebook na Instagram, wana platform zao za kulipia. Kama una business account unaweza ukalipia. Yanakusaidia kuwafikia watu wengi kwa haraka na automatic. Utakuta let's say tule mfano kwa MD Joel, tuna matangazo ambayo yako active, yana run day to day. Kwa sasa hivi sisi tunaweza tukawa meeting, MD anaweza akawa let's say amesafiri au anafanya kitu fulani, lakini still ads ziko pale. Sasa zinasaidia kwa sababu sio lazima tuposti frequently, lakini ina maana zenyewe zinaendelea kuwapa watu taarifa tunaotaka waipate. Kwa kama tuna share free value, kuna matangazo tunayo ambayo yanaenda kwa watu lakini yana share free value kabisa. Yaani ni makala tu na tunachotaka tu mtu ajifunze. Lakini during that process atatujua na atajua brand yetu, anaweza akatufollow, anaweza kuja kununua products zetu sasa hivi au baadaye. Kwa hiyo matangazo haya paid ambayo wengine wanaita sponsored ads ni ya muhimu. Ukishakuwa umetengeneza brand yako vizuri, imekaa poa, then you can invest on these ads. Na simple technique ya kutumia, angalia zile post zako ambazo zimepata mwitikio mzuri, zilipie hizo. Kwa hiyo ukiona kama kuna video, makala au nini imepata mwitikio mzuri, ilipie hiyo, kwa sababu kukupa mwitikio mzuri ina maana ina indicate ikiwafikia watu wengi zaidi inaweza ikaperform vizuri. So you can do that na ikakusaidia kukuza brand yako kwa haraka. Kwa hiyo hichi ni kitu kizuri. Na baadhi ya vitu vya kuzingatia ni kwamba kwenye tangazo lako toa value ya kutosha kupitia matangazo yako, kisha wape watu call to action kulingana na unachotaka kuwasaidia. Kwa unaweza ukawa na makala, let's say kwa mfano kama kwa mfano wa Madam Jackie, anaweza akashare makala mambo ya kuzingatia kabla ya kununua bonds za serikali mfano, au labda private bond, wherever anavyofanya. Alafu baada ya kushare hiyo makala mwishoni akawapa call to action kwamba muda wowote ukiwa tayari niweze kukufundisha hatua kwa hatua namna ambavyo unaweza kuwekeza kwenye bonds na zikakusaidia kukuza kipato chako, nitumie neno bond kuja WhatsApp namba hii hapa. Kwa ina maana mtu anapata value, then kama yuko interested kujifunza in deep kuhusiana na bonds atakutumia neno bonds WhatsApp. Akija WhatsApp then utamscreen kuangalia kama ana fit kufanya kazi na wewe, lakini kuangalia kama wewe una fit kufanya naye kazi, then utampatia package za program zako ulizonazo, then kama ana muda, ana fedha muda huo anaweza kanunua. So ukifanya hivi matangazo yako yatapata performance nzuri, kwa sababu cha kwanza watu wanakuwa hawalichukulii tangazo lako kama tangazo, kwa sababu wanaona kwanza lina share value. Kwa hiyo hawalioni wao kama ni tangazo, kwa sababu wanaona hili linanifundisha mimi, so it's something good. Na unaposhare knowledge, mtu anakujua, anakupenda na kukuamini, then the rest kutransact na wewe ni rahisi. Kwa hiyo kama professional unaweza ukatumia njia hii kuhakikisha unawafikia watu wengi, wanajua brand yako, wanakupenda na kuamini kwa kutoa free value, alafu then kama watakuwa interested kupata usaidizi zaidi, they will check you na utawapa call to action wakutafute for the further assistance, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha tunawasaidia watu tunaowalenga kusolve changamoto zao. So that's what you do. Kwa hiyo kama umenielewa kwenye point hii ya 9, naomba comment namba 9 ili niweze kujua kama tuko pamoja.
Okay, Diana anasema amenielewa, Judith amenielewa, Salvatore amenielewa, Harry amenielewa, Mary amenielewa, Gertrude amenielewa, Dennis amenielewa, Thabita amenielewa, Amos amenielewa. Okay, sawa, let's proceed guys. Yeah, so kufikia hapo mimi nimemaliza upande wa presentation yangu, kile ambacho nilikiandaa ili tuweze kujifunza. Naomba nikaribishe maswali. Kama kuna mtu ana swali tafadhali, usisite kuuliza. Karibuni sana na naomba mniwie radhi, kumekuwa na changamoto ya upande wa sauti. I'm really sorry kwa hiyo inconvenience iliyotokea, lakini tunamshukuru Mungu tumeweza kuendelea kwa kupitia simu. Naomba nikaribishe kama kuna mtu ana swali tafadhali.
Asante sana Andrew, naona kuna mtu amenyosha mkono hapa, nafikiri ni Tabita. Tabita, please go ahead. Karibu kwa swali. Mbona umenyosha mkono?
Kwa mada nzuri na nafunguka lakini kwa uzembe kidogo. Hapa naomba niulize kwenye sehemu ya kuschedule. Ukiwa umeschedule, let's say for a week or a month, unaweza ukajump in between ku add something different au ratiba itabaki vile?
Sorry, unaweza kuongeza sauti kidogo madam?
Nimeuliza hivi, kwanza nashukuru kwa somo ni kwenye kuschedule.
Asante, asante.
Ukisha schedule, let's say umeschedule kwa wiki ama mwezi, unaweza ukajump in between kubadilisha ratiba labda ama kuongeza kitu chochote, au inabidi schedule yako mpaka ipite?
Okay, kwenye system nyingi wanakuruhusu kuweza kubadilisha unachotaka kukibadilisha. Unaweza ukabadilisha muda, unaweza ukafuta post, unaweza ukaedit. Kwa hiyo wanaruhusu hiyo kwa sababu wanajua obvious sometimes kunakuwa kuna amendments ambazo zinatokea katikati kabla ya content kuenda. Kwa hiyo system nyingi zinaruhusu kwamba Instagram kama unasikia kutokea Instagram au Facebook wanaruhusu, lakini pia hata kwenye app ambayo sisi tunaitumia ya Planable wanaruhusu pia.
Thank you so much. Asante sana. It is very useful. Nadhani kuna itanisaidia mimi pesa kwa sababu kuna namna ratiba zinaingiana kushindwa kuwa consistent. Asante sana.
Shukran Madam Thabita, shukran sana.
Maggie, karibu, naona umenyosha mkono.
Hello, yes. Asante sana Andrew kwa somo zuri, asante coach. Swali langu nadhani niliuliza mwanzoni na maswali mawili. Moja ni je, hizi content creator tunaweza kutumia pia kwenye WhatsApp? Cha pili ni kwamba let's say mimi nina kampuni mbili na zote ninahitajika kuwa na let's say zina majina tofauti. Kwa mfano kwa Coach Joel naona imekuwa rahisi sana kwake kwa sababu anatumia jina Joel Nanauka nadhani kwenye biashara zake, then anaji advertise yeye. Sasa kwa mfanyabiashara ambaye ana kampuni labda mbili au tatu zinadili na vitu tofauti tofauti, how do I advertise myself? Je, nitakuwa na advertise tu ile biashara then mimi sionekani, au kote nitakuwa na post naweka picha yangu mimi ambayo nimepiga professionally? Cha tatu, naomba kujua let's say tunakuhitaji, gharama zako zikoje, kama tuna au tunakupata wapi? Thank you.
Okay, sawa. Kwenye ya kwanza kuhusiana na namna ambavyo una handle more than one business ni kwamba kuna businesses ambazo wewe as professional ndo unakuwa front. Kwa mfano tunaona kwenye upande wa MD Joel, kwenye life coach is all about him, kwa namna moja au nyingine anakuwa front. Maanake nini? Ina maana lazima aji brand na kujiposition that way yeye personal. Kama ni upande wa businesses, ina maana lazima kila mmoja ijitegemee individually, hasa zile ambazo hazina affiliation na wewe kama core product au core producer wa kitu husika. Kwa hiyo ni muhimu kazi separate zikawa zina account zake. Wewe unaweza ukawa in one way or another you are sharing about them, lakini zenyewe lazima ziwe zina individual accounts ili ziweze kujirun zenyewe. Kwa hiyo natumai kwenye hilo swali nimekujibu vizuri madam.
Nafikiri Andrew unaweza pengine ukatoa practical example ya Africa Success Academy, the top team, Timiza Malengo accounts, Divine.
Yeah.
Na pale.
Yeah, kwa hiyo yeah, kwa mfano kwa MD Joel tuna couple of brands ziko. Tuna e brand ya Top Team Academy, kuna brand ya Africa Success Academy, kuna brand ya Timiza Malengo ambayo ina deal na vitabu, lakini pia kuna Divine Destiny ambayo pia ina deal na vitabu. Then kuna accounts nyingine, kwa mfano kuna account ya foundation ambayo yenyewe separate inafanya mambo ya foundation. Kwa hiyo lazima hiyo separation iwepo kama una hizo brands ambazo they need to survive themselves, lakini kwenye ile core ambayo wewe unafanya, kwa mfano kwa MD Joel life coach na public speaking, ina maana yeye lazima ajibrand on that way kwa sababu ni part and parcel of the service of the product.
Yeah, thank you Andrew. Naona tuna mkono kutoka Oasis Yombo, please karibu.
Asante sana,
Kabla ya Oasis kuna swali. Oh, sorry mkuu. Megi, kuna swali la pili aliuliza, nilikuwa sijalipata vizuri.
Okay.
Megi, karibu.
Kuna swali la price nafikiri alikuwa amezungumza tunakupataje na bei, alikuwa amezungumza kitu kama hicho.
Okay, sawa. Kwenye upande wa namna ya kunipata, I will share the contacts. Upande wa price, it depends with nini mtu anahitaji. Kwa hiyo nikiweza kumsikiliza kwanza, then I can know kama mimi ni perfect fit kufanya kazi na yeye, lakini pia kama yeye ni perfect fit kufanya kazi na mimi, then the rest will come. Kwa hiyo communication zangu ziko hapa, kwa hiyo anahitaji anaweza akawasiliana na mimi WhatsApp, then tukaangalia kama anachohitaji naweza kumsaidia, na kama ana fit kufanya kazi na mimi, then tunaweza kuproceed kutokea hapa.
Sawa. Asante sana. Karibu Oasis Yombo, Mzee Kombo.
asante sana, nashukuru sana kwa somo zuri sana. Swali langu kwenye akaunti yangu ile mentor uliangalia pale Prof Oasis Yombo, ambayo sisi born before computer kama ujuavyo tena.
Yeah.
Contact ipo kwenye button pale chini ambayo imeandikwa contact. Kwa hiyo namuuliza mwalimu Andrew huyo kwamba kuiweka ile contact pale chini ikawa haijapia pale juu, hilo likoje? Asante sana.
Okay, sawa. Hilo linakuwa lina lower kidogo ability ya watu kukutafuta, kwa sababu sio kila mmoja anajua kwamba akikliki hapa ndo anaweza communicate na wewe. Kwa hiyo ili kuondoa hiyo sintofahamu, kwa sababu unajua changamoto ya social media hizi sio mara nyingi tunapata fursa ya kujifunza namna ya kuzitumia. Yani ni kwamba tu uliingia, ulisikia Instagram inafanya kazi vizuri, ukajirejista, yani you just go on your own. Kwa hiyo sio wengi wanajua kwamba akikliki button ndo atapata fursa ya kuwasiliana na wewe. Kwa hiyo ni muhimu kuwapunguzia tabu wateja ya kujua wasiliane na sisi vipi na kuweka hiyo contact juu pale kwenye description katika namna ambayo itakuwa rahisi wao kuweza kuwasiliana na sisi. Kwa hiyo in terms of my conclusion ni kwamba nashauri kwenye description au kwenye bio pale iwepo, alafu iwepo tu, lakini kule juu iwepo, ili kwa sababu kule ndio rahisi ambako wamezoea wengi kupata. Ukishawaambia huku kwenye hiyo contact, most of them unakuta mara nyingine wanakuwa hawajui. Kwa sababu nime experience recently Jumatatu tulikuwa na program ya wanavyuo, lakini imagine kuna mwanachuo hajui link ambayo ipo kwenye bio. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea. Kwa hiyo nashauri hiyo contact ikae kwenye description ili hata ambaye hajui kama kuna button ya contact aweze kukupata.
Sawa, Andrew, kuna swali hapo kutoka kwa Isaac ya, Anasari anasema ni muda gani mzuri kuschedule post, yani prime time.
Okay, sawa. Ukiwa na business account, ukienda kwenye settings kuna sehemu ya insight kwenye apps nyingi tunazotumia, iwe Facebook, iwe Instagram, na kule wanakuonesha muda gani followers wako wanakuwa active sana. Kwa unaweza ukatumia hiyo opportunity, lakini kuna simple assumption kwamba watu wanatoka asubuhi kwenda kazini, jioni wanarudi. Kwa hiyo unaweza ukapost asubuhi kuanzia hapo saa let's say saa 12 mpaka saa 3 asubuhi, inaweza ikawa ni prime time, watu wako active kidogo, unaweza kucheck content zako. Lakini jioni pia, kwa maana ya kuanzia saa 11 kwenda huko juu pia you can share the content, kwa sababu tunaamini wanakuwa wanarudi makazini na vitu vya namna hiyo.
Lakini kwenye accurate data ni kutokea kwenye insight ya application yako husika.
Sawa, naomba tuchukue maswali matatu ya mwisho. Naomba nimkaribishe Amina Igai.
Asante sana aliyetufundisha, asante sana pia mentor kwa kutuletea watu wazuri. Nimesikiliza vizuri sana lakini nilikuwa na swali moja. Amesema kuna baadhi ya apps ambazo unaweza ukazitumia ili kuweza kufanya scheduling ya content zako. Then kama nimemsikia pia alisema kwamba ukishafanya scheduling alafu ukaweka na time, ikifika that time ina post for you. But what I know ni kwamba my experience ama labda akili yangu imesahau kidogo, I know kwamba Instagram for instance haikukubali wewe kutumia another app ambayo utaenda kuweka scheduling kule alafu ikaja directly ikafanya kwa niaba yako kwenye Instagram. You might do, lakini zitabaki kule, I must come physically mwenyewe kuweka, ama mimi nachanganya. Nilikuwa naomba ufafanuzi, kwa mfano ukitumia hiyo Planable.
Okay, sawa. Kwa sisi Planable tunavyoitumia na schedule content inaenda hewani kulingana na waliposema, bila hiyo kwenda kuruhusu au kufanyaje, inafanya. Kwa hiyo sasa hivi wame advance. Zamani kipindi cha nyuma kulikuwa na that kind of thing kwenye systems, lakini sasa hivi you don't need to bother with that. Unaenda straight, una schedule, ikifika muda husika inaenda hewani, na tumekuwa tukiitumia for nafikiri zaidi ya mwaka sasa hivi na it works perfect bila hiyo complication ya kuhitaji kuruhusu kwenye app husika. So yeah.
Asante sana Andrew. Maggie, nimeona ulikuwa umenyosha mkono, ni yule wa mara ya kwanza au ni mpya? Okay, nafikiri utakuwa ni wa zamani. So Andrew, maybe you wind up and then niweze kumaliza. Tume extend kidogo kwa sababu pia ya tulichelewa kuanza.
Yeah, mimi ni washukuru sana wote ambao mmetenga muda kuja kwenye program. Cha mwisho cha kusisitiza ni kwamba tukusanye sana feedback za wale watu ambao tumeweza kuwasaidia. Kama umeenda kuzungumza sehemu, ni muhimu ukapata record ya kile ulichozungumza na kushare kwenye platform zako ili watu wazidi kuona uzuri wa kazi yako. Kama umeandika kitabu, waombe watu wakupe feedback ili kama una cha kuboresha uboreshe, na kama una shuhuda uzishare. Shuhuda, they are very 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 powerful. Yani sina kingine cha kuongeza, they are very powerful. Kwa hiyo unapozipata nyingi na kuzishare, zinazidi kuongeza credibility yako kwenye kile unachokifanya wewe kama professional. Kwa hiyo it's very very important kuhakikisha tuna share hizo testimonies ya good products au services ambazo tuko nazo, zitatusaidia sana kupull. Yani hivi vingine vinaweza vikawa ziada, lakini ukiwa na shuhuda nyingi za kutosha, trust me, you can be sharing tu shuhuda, then unaambia muda wote ukihitaji nikusaidie kupata matokeo kama haya, nipigie namba hii au labda lipia hii upate product yangu, and people will transact or will connect with you kwa sababu wanaona matokeo ambayo umeweza kuyapatia. Kwa hiyo kwa kumalizia, hilo ni jambo la msingi sana ambalo natamani wote tulifanye kama professionals, na ninaamini litawapa matokeo mazuri.
Andrew, asante sana kwa muda wako na kushukuru. Najua mafunzo kama haya tungetakiwa tuwe tumekulipa, lakini pamoja watu ambao wamegrow pia na kufaidika na kile ambacho tumefanya kwa pamoja. So thank you so much. Na niwashukuru wote kwa kuhudhuria pia kwa session yetu ya leo, na session ya wiki ijayo tutakuwa na Coach Gloria Lema, mtaona tangazo lake kwenye group, na tutajifunza kuhusiana na building business systems.
Shukran, shukran.
Moja ya changamoto kubwa sana ni kuanzisha biashara au kuanzisha kitu cha kufanya, lakini unakuwa una mfumo. Ukuaji unatokana na kujenga mfumo imara na kuwa na watu imara kwenye kitu unachokifanya. Kwa hiyo atakuja kutufundisha na kutupa mawazo na insight namna gani hata kama unachofanya, hata kama ni kidogo kiasi gani, kifike sehemu kisikutegemee wewe, kiwe kinategemea mfumo, ambao ni moja ya tatizo kubwa ya vitu vingi ambavyo tunavianzisha. Kwa nafikiri ni moja somo la muhimu sana. Kwa wale ambao mmepitia exclusive mentorship, mtakumbuka kwenye kufanya analysis ya business tutumia ile 7 McKinsey model ambao tuliangalia zile hard elements na soft elements. Sasa katika zile elements, kama unakumbuka, Kiacha strategy na nini, mojawapo ilikuwa ni system. Na system ndio inaweza ikatengeneza continuation ya business, inaweza ikarahisisha expansion, lakini ukweli ni kwamba haumrithishi mtu kitu unachokifanya, unarithisha mfumo. Ndio maana wale wenye mifumo yenye nguvu wanaendelea kukua na kutawala katika maeneo mbalimbali ya maisha. So it's very important, naamini moja ya subject ya muhimu sana sana. So tengeneza ratiba yako vizuri ili uweze kuhudhuria pia, uweze kufaidika pia. So Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mimi nimefurahi na naamini tunaendelea kujengeka, na as usual, seeyouatthetop.